Ilikuwa Wednesday. So Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Hizo ni siku ngapi? Ni siku 4. Imagine hiyo mama alinilipa 4500. 4500 shillings. Nikaambia pesa. Umeota hiyo kitendo imefanyika, na ukiamka asubuhi yafaa uende kanisani uombe, kwa sababu hakuna venye tangi la maji litaishi huko chini, eh? Mara yangu ya kwanza mtoto mdogo kuona tangi liko chini ya maji, lazima nitaamka niende niombe, niseme asa Mungu, nimeota tangi la maji ambalo limewekwa chini ya mchanga pale, nani aliweka lile tangi pale chini? Sasa mimi nikaambiwa Okay, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for this. And this is part 2 ya story yetu ambapo nilikuja Nairobi. Najua wengi wenye hamja subscribe manze, consider like, comment, share and subscribe. Tuko hapa kusaidiana, tuko hapa kusikiza mtu. Maybe kenye ulipitia pia mimi nilipitia. Ama kuna mwingine amekuja leo, unampea hopes ya maisha ya kukaa hapa Nairobi. Mostly Januari watu wengi wanatoka ushago, wageni wanakuja Nairobi. Na wabebe hii mambo kukuja Nairobi si venye uta expect. Kenye unajua Kenya umesomea, watu wengi Kenya wamesomea huko nyumbani, si Kenya utakuja kufanya Nairobi. Atesa wewe unakuja Nairobi, umekuja director, waje nikusaidie kutengeneza mitambo hapa. Ati sasa wewe umetoka ushago ukikuja Nairobi, wewe mwenyewe unajua maybe ulikuwa dereva. Umesomea huko ma laptop kidogo. Unakuja. Sasa mimi part 2 ya hii story ilikuwa hivi. After sister yangu ameniamusha, si tumetoka kwa nyumba, ilikuwa saa 1:30 asubuhi. Tukakuja tukasema okay, sasa tumeingia maeneo ni ya Runda, tumeingia Runda Mumwe, sister yangu ananipeleka kwenda kufanya kazi. So mi nikapelekwa, nikaambiwa by that tulienda kwa mguu. It was a walking distance, it was a walking distance. Tunaingia Runda for the first time. Tukatoka tukakuja kwa wale wenye wanajua Runda, tuliingilia Runda hii main gate ya hapa Kithogoro, tukaingia tukafika kwa hii Cheleta Primary School. Mwenye anajua school. Tukarudi hapa, tulikuwa tunaingia Runda Meadows, eh. Tukaingia pale Runda Meadows, tukaenda kwa nyumba, sitasema nyumba sababu si vizuri kusema house number tulienda, but tulienda hapo Runda. Pale Runda tulifinya kengele. Ding ding. Sitangu akaniambia, tulia. Tulia hapa, tulia. Tulia. Acha kusumbua. Umefika Nairobi, mbona unasumbua? Tulia. Tulia hapa ni mimi nakupanga. Unajua anaona ananitembeza Runda sasa. Sistangu ndio huyo amekuja. Akaniambia, sasa unajua mimi hapa niko hapa. Mimi nimengoja napelekwa job, eh? Napelekwa job. Hii boma ilikuwa inaitwa kunaitwana. Hakukuwa na mtu. Kwa ile boma yani ukiangalia ndani it's like Runda kumenyamaza mpaka unachungulia kwa kiti. Ananiambia amka usichungulie. Namuuliza kwa nini? Ananiambia hapa kamera ziko kila mahali. So the whole unachunguliwa, unachungulia kuna place inaitwa Runda Water. Nikamuuliza what is Runda Water? Runda iko kwa maji, Runda Water kuna maji pale. Kaniambia Runda Water sio eti Runda iko kwa maji. Runda Water kuna ofisi. Nikamuuliza sasa kama Runda Water kuna ofisi mbona tumekuja hapa? Akaniambia tulia nikueleze. Hapo Runda Water kuna ofisi. Wakati unachungulia chungulia humu ndani kamera zinakuona. Na kamera zikukuona unaona Runda Water. Ndauliza watu wa Runda Water wataniona? Akaniambia hey, watu wa Runda Water watakuona. So, nikamwambia sasa tumekuja kufanya nini hapo? Si ungenipeleka huko Runda Water? Umesikia? Akaniambia hapana, wewe umekuja kufanya kazi hapa na uache kierere. Mimi nikamuuliza mimi nitakujaje kufanya kazi hapa niko na slippers. So hapo sasa tunagombania kwa gate. Na ni sister yangu mdogo na mti. Wewe tulia. Wewe mbona unakuja hapa? Nikamwambia ni sawa. Akaniambia tulia, simama hivyo. Mfinyo amesimama, mzungu amekuona. Tena nikamuuliza sister yangu, sasa wewe unanipeleka kwa mzungu na kizungu yenyewe ni yako Kiswahili amkamingiko. So nilielewa the situation Akaniambia pale Runda Water ndio kuna ofisi ya Runda. So nikaanza kumuuliza kamera zitakuwa okay, nilikuwa mshamba by that. So wakati tuliingia ndani ya hiyo Runda, there's a guy alikam, alikuwa anajiita, I don't know, Ndambuki. Ndambuki, wherever you are, be blessed. There's a guy alikuja anajiita Ndambuki. Jamaa akakuja. Alikuwa Mkamba. Akaniangalia hivi. Ulikuwa unajua na sister yangu. Akaniuliza, "Ni huyu umetuletea? Ni huyu umetuletea?" Sasa kufika pale na akasema na mama hayuko. Akasema aje? Mama hayuko. So mimi nikajiuliza kama mama hayuko, nikajiuliza, nikauliza sister yangu, "Tafadhali niambie kazi umeniitia hapa. Kama umeanza kuongea mama hayuko, ni jamaa tumepata, ni kazi gani mmeniitia kwa hii boma?" Nikaita sister yangu, "Kuja hapa. Kama kuja simama hapa. Wewe umenileta na kazi yenyewe nimekuja na ID, ID acha kwa gate huko. Na hiyo si ID sasa. Inaitwangaje? Inaitwa hiyo ndogo ya kule kupewa ID sasa hiyo. Hiyo ndogo yenyewe unajua hiyo. Tumeenda huko. Wewe nikuja hapa. Nikuja. Kaniambia mama hayuko. So mimi nikauliza mama ni nini? Haya, kitu kile akili yangu. Hawa watu mbona wanaongea mama? Wanaongea kuhusu mama. And at the same time waniambia mama hayuko na mimi yafaa nifanye kazi hapo. Sasa mimi nikauliza, what kind of business is this? 'Cause sijaambiwa kazi nakuja kufanya, lakini nasikia mama hayuko. Mama hayuko. Ni sawa. So unajua ukienda kufanya kazi mahali, you expect anything. Usiende pale uanze kuwa na mentality ya doing something else na ujipate you are given another thing yenye maybe haukuwa umeplan kufanya. So my mind was ready kufanya kazi yoyote Nairobi. So nikafika Runda, huyo mama hakukuwa by that. Na sikuambiwa ni kazi gani ambapo ilifaa tufanye. So imagine wewe umekuja Nairobi, umeambiwa ni kazi. So ilibidi turudi. Jamaa hatukuongea naye sana 'cause sikuwa namjua, so ilibidi turudi. Akasema mama akikuja nitampigia simu. So mama akakuja, I don't know mama hakukuja ama alikuja, I don't know. Sikupigiwa simu hiyo siku. Kesho yake sikuitwa. So the other day nikiwa nimekaa hapo nje saa 2 asubuhi, so nikaanza kujiuliza, sister yangu, hii ndo uliniletea Nairobi? Because no job, no anything, we are just here tu, tuko tu. Sasa ni kazi gani uliniitia? So sister yangu akaniambia, "We kuwa mpole, we are trying to organize things." So tunajaribu kuplan na tuna organize hizi vitu venye yafaa zikuwe. Hii naye ni mwecheche. Sikiza sasa hapa mbele venye kanakuja. Hapa mbele, it was the following day. So this guy, there's a guy, walikuja majamaa watatu. Hao majamaa walikuja watatu. So sister yangu akaniamsha mapema, mapema, 7. Akaniambia, "Amuka bro, Nairobi si pa kulala. Nairobi ni shamba la mawe bro, amuka. Unaitwa hapa nje." Naitwa nini? Naitwa nini? Akaniambia, "Amka, toka. Enda pale nje. Chukua hizi viatu za shemeji yako, vaa." Mimi nikavaa. "Chukua hii koti, vaa. Chukua hii, vaa. Chukua hii. Haya, fuatana na hao vijana. Enda. Endeni na wao." Watu wananiambia niende na wao. Ni Mungu tu. Watu hamjuani, wanakaa wavuta bangi, wanakaa wamelewa, watu hawana simu, watu wako tu hapa tu. Twende Morio hawa, neke wana, oh, sijui hiyo. Neke man, mondo, wanaongea Kikuyu. Na Waluhya wawili hapo, sasa Waluhya si ya kwetu. Sijui ni ya Kakamega huko. Sasa hawa, sasa unajua sasa mimi, bro, okay, kwa ule ananiocha. Umeenda mahali na watu hujuani, but you have to do kenye wanaenda kufanya pia unaenda kufanya, lakini hamjuani. So hamwezi ongeleshana. So what you have to do ni kuwafuata tu. So after kutoka kwa huyo mama, tukakuja, mi nawafuata, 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 nawafuata. Kumbe place tulikuwa tunarudi, tulikuwa tunarudi tu kwa huyo mama. So sister yangu hakutaka kuniambia tunarudi kwa huyo mama. So tulirudi kwa boma ya huyo mama, tukafika. So wakati ambapo tulifika asubuhi, wakafungua gate. So huyo jamaa mwenye tulipata akaniuliza, "Umerudi?" Nikamwambia, "Yes, nimerudi." So ikakuwa sasa ni kama tumeonana, Tumeonana na this guy the other day before jana, hiyo siku ingine. So mi nikaingia, jamaa akaniuliza umerudi, nikamwambia yes nimerudi. Akaniambia simama hapa, mi nikasimama. So hey, tulikuwa tunangoja nani? Tulikuwa tunangoja mama. So kidogo kidogo, guess what man? Guess what? Kimoda kakuingilia kidogo kidogo hivi, mama alikuingilia na gari yake ilikuwa inajiita X-Trail Nissan. X-Trail Nissan ambapo ilikuwa ni KBB in the number plate, na ilikuwa na dereva, na dereva alikuwa jamaa mmoja Mkisii. Ai, gari kufika hivi pap, mimi nikasikia rrrr, shh, gari imesimama, mama akakuingilia. So venye mama aliingia hapo, najua sa first thing, I'm not good in Kiswahili. I'm not good in Kiswahili. And remember you are in Runda. You're supposed to speak in English. In English, man. In English. We are in Runda. So in my mind, I have already prepared my words. Like, yes, okay, I'm good. Yes, okay, fine. I have already answered. I have already my own answer in my head that I will answer when I nikiulizwa maswali mbili tatu. So I prepare. Hi, hi too. Hiyo najua ni obvious. Walishuka wamama wawili. Wangapi? Wawili. Mmoja alikuwa mrefu kidogo, amewekelea mwili kidogo, ameweka vizuri, ako sawa, na mwingine alikuwa mwili ndogo, amevaa specs. Wote walikuwa wamevaa specs. So wakati walishuka, tulikuwa hapo vijana wangapi? Wanne au Wakikuyu wawili, huyu Mluya na mimi sasa pia mimi Mluya. So wakakuja, mama akakuja, hi hi tu. So mimi niko pale, hi hi tu, yes yes. Wakakuja wakatupita wakatupita. So they called this guy mwenye anakuanga kwa hiyo boma, wakamuuliza ni aje, hebu kuja kidogo Ndambuki. Ndambuki akakuja, wakamwambia these are the people. So unajua wanasema these are the people, mimi sijui kazi nimeenda kufanya. Kitu ya kwanza, au mama wamekuja, mimi sijui business wanafanya ni gani. Mimi niko kwa boma ya Runda pale, nimesimama hapo. Kwanza hapo ukiniita akili yangu iko chonjo vibaya sana. Kizungu ninayo ya kujibu maswali na Kiswahili ninayo. Umaenda mahali uko na majibu yenye hujaulizwa. Sawa. Masaa ikasonga kidogo, kama dakika kidogo, nikaona hii naye ni ya kushangaza baba, hii ni ya kushangaza. This guy Ndambuki venye aliitwa na hao wamama wawili, walienda huko nyuma, kuna room ingine ilikuwa huko nyuma, kumbe inaitwanga servant quarters, sikuwahi jua. Sasa mimi nilikuwa naona nyumba ni mrefu but ilikuwa servant quarters. So guess what? Ukiwa Runda, nyumba zenye unaona nyumba ni mwecheche. Yaani unaona nyumba iko eh? Kumefenziwa vizuri, kumekatwa poa. Lakini you just fear the place the way you are. Hata ukiingia kwa hiyo boma, we mwenyewe unajidharau. Unaona we ni mchafu, kitu ya kwanza. Hata unaogopa kuingia. Unatamani kusema niache viatu kwa gate. 'Cause the compound is so clean, imepandwa maua, maua imekatwa fiti, kila kitu iko sawa. So mpaka mwenyewe una admire this Runda. Place iko cool, no noise. Noise unasikia tu hapo ni watoto wakiongea Kizungu, watoto wadogo wanaongea Kizungu. Watoto wadogo wa majirani wanaongea Kizungu kidogo kidogo, baiskeli kanapita kama mtoto, watoto wanaendesha tu baiskeli tudogo. Hiyo ndo kitu sijaiona kwetu, sijaiona watoto wadogo wanaendesha tu baiskeli tudogo, watoto wanapita hapo, they speak in English. Kitu kingine unaona wazungu wanapita hapo na madogi, madoki zinapita pita hapo na wazungu kidogo. Na naomba uongee na huyu kidogo, ongea na huyu kidogo, ongea na huyu. Unapata madoki yani wazungu wanapita pita na madoki hapo kiasi. Things are different. So wewe pea macho, pea macho kenye macho inataka. So huyu mama venye alikuja akasema these people waliingia the other side. So wakati walirudi this side, jamaa kesi alikuwa amebeba nini? Hey! Alikuwa nini? Alibeba nini? Kumbe nimeenda kukuwa mkulima. Nilikuwa nimeenda kuwa mkulima, sikujua naingia Runda kwenda kuwa mkulima. Jamaa alikuja amebeba wheelbarrow. Kwa hiyo wheelbarrow kulikuwa na kijiko, kulikuwa na fork, kulikuwa na mattock na kulikuwa na jembe. Mwenye hajui mattock, Kwetu tunaitanga jembe shoka. Ni jembe shoka? Jembe shoka. Yaani mattock, hii kitu huku inaweza lima na huku inaweza chimba. Yaani kitu nikiedit hizi video I'll be putting those things there. Ilikuwa inaitwa mattock. So, jamaa alikuja na wheelbarrow, akakuja, akakuja, akasukuma, akaweka pale wheelbarrow. Hiyo ndo kazi. Wheelbarrow ikasimamishwa. So mimi nikajiuliza, hii wheelbarrow ni ya nini? Ni wanataka kufanya nini kwa hii boma na hii wheelbarrow na majembe? Nikauliza hao majamaa, nini kinaendelea hapa? Juu nimeona wheelbarrow imeletwa. Ni nini? Hao wakaniambia, yafaa. Unaona hapa chini? Nikawauliza, hapa chini wapi? Unaona hapa? Hapa, hapa. Nikauliza hapa, yeye akasema hapa chini kuna tangi la maji. Nikawauliza, sasa tangi la maji limefanya hapa? Unajua kwetu kuweka chini tangi la maji ni kitu umeota. Umeota hiyo kitendo imefanyika, na ukiamka asubuhi yafaa uende kanisani uombe, kwa sababu hakuna venye tangi la maji litaishi huko chini. Eh? Mara yangu ya kwanza mtoto mdogo kuona tangi liko chini ya maji, lazima nitaamka niende niombe, niseme, asa Mungu, nimeota tangi la maji ambalo limewekwa chini ya mchanga pale, nani aliweka lile tangi pale chini? Sasa mimi nikaambiwa kuna tangi la maji liko pale na linabeba maji sijui lita 400 na ngapi. So yafaa lichimbuliwe litolewe hapo chini ya mchanga, kijana mdogo. Yafaa ushike spade na kijiko uanze kuchimbua hapa chini, yafaa tutoe tangi liko hapa. Mimi nikawauliza, si shida kutoa tangi, shida ni ID ni ya nini? Huyo mwingine akaniambia ID unaacha kwa gate. Nikawauliza, sasa mimi nilitafuta ID nikuje hapa niwache ID yangu kwa gate, nikuje nitoe tank la maji ambalo lilipo ndani ya mchanga? Wakaniambia yes. But nilijibeba mjinga, sistangu kunitoa nyumbani kuniambia kuna kazi mzuri Runda, na ambapo siku nilikuja ya kwanza kufika Runda, yeye mwenyewe ndo aliyenipea lile idea, akaniambia tuende, kuna kazi huku ni kizungu, kuna nini. Tulianza kuchimbua tangi la maji. So tulichimbua tangi la maji kwa muda matatu. Tulichimbua hilo tangi, ulikuwa unachimbua kando kando, tunachimbua, tukapata tangi. Lakini nilijikaza, unajua home sasa nilikuwa nimetoka kulima. Mimi ni ule wa kurusha mchanga. Tulirusha mchanga, tukarusha mchanga, tukarusha mchanga, baada ya masaa 3 tulikuwa tumefanikiwa kutoa hilo tangi chini ya maji ya hiyo nini, ya hiyo shimo. Though lilitushinda kidogo mpaka tukatumia gari ya huyo mama kufuruta. Na huyo mama by the way alikuwa, she was so social to people. Alikuwa social sana na watu. Huyo mama hakuwahi kuwa mama mwenye maringo. Wherever you are, Maira, be blessed, 'cause huyo mama alikuwa anajiita Maira. Maira from Kisumu. Madam, wherever you are, be blessed. Mungu akubariki sababu umenilea hii Nairobi. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa kwenda kutoa tank chini ya na ni kuchimbua tank. Wakati tulipotoa hiyo tank tulikuwa vijana wanne. So wakati ambapo tulimaliza kutoa hii tank, huyu mama alikuwa ashatoka na dereva wake. So walikuwa washaenda wao, wakasema mkimaliza kutoa tank mtupigie simu tuweze kuja kufanya aje, kuwalipa. So masaa ilifika, tukatoa tank tukamaliza. These other people ni walevi. Unajua Nairobi kuna vilevi na walevi na walewa. So this, mi sijai kunywa pombe. I'm sorry to say this. Mi sijai kunywa pombe. Mimi silewangi, lakini kuna mtu mwingine juzi ameniita date 25 akanipea pombe, nilisikia vibaya. Wewe unajaribu kunipea pombe ushindwe. Sasa hawa watu walimaliza na wakaenda. So wakati walienda, si tukaenda. So wakaniuliza, wakati walienda, huyu jamaa anajiita Ndambuki alikuja akauliza swali moja, mkiwa hapa watu wanne hivi, nani ako na simu? So hao watu wana simu, lakini mimi pekee nilikuwa na kasimu ka Airtel 5010, ka Airtel ka button kadogo hivi, nimetoka nako ushago. So nikakuja nikamwambia vizuri, mimi niko na simu. Jamaa alichukua namba yangu. So jamaa kuchukua namba yangu akasema pesa ikiingia ndawapigia ama nitakutumia. Imagine tulitoka 3 hours, akaniambia nyinyi endeni nyumbani. So mimi sikujua tunalipwa do ngapi hapo na hapo, sitadanganya 'cause nimefika Nairobi. Imagine tulikuja hapo hivyo siku, sistangu hakukua. Kumbe jamaa anajua na sistangu, na jamaa ni wakora. Guess what? Walikuja hadi kwa saa 2 ya usiku.
Na sistangu alikuwa mtu wa kuzunguka zunguka, akatulie. Walikuja hadi kwa sistangu waka mlango, nilikuwa peke yangu, bwanake alikuwa ameenda kazi ya usiku, juu ilikuwa saa 2 usiku. Walikuja hadi kwa sistangu wakabisha, na wakati walibisha ni mimi nilikuwa, wakaniambia hata ni wewe tunatafuta. Nikauliza mmenikujia? Wakaniambia tunatafuta. Wakaniuliza ulitumiwa pesa? Kaambia mimi sijatumiwa pesa. Reason kwa mimi sikutumiwa pesa, the reason was ni wao walinipeleka. Unaona? Ni mimi na haki kuwauliza wao pesa ni pesa ngapi yafaa nilipwe na pesa ilitumwa. Nyinyi mmenipeleka kazi. Sasa unajua mimi nimetoka home sijui kuongea, sasa nitajitetea. Nikasema mimi sijatumiwa pesa. Hapo jamaa alianza kuniharass. But bahati mzuri huyo jamaa alikuwa ameniachia namba yake. The guy Ndambuki. Mimi nikamwambia, ukaanza kuona ni kama mimi nimetumiwa pesa kula. Na pia mimi na expect waletee pesa. Miro yangu ilianza kutetemeka cause ni watu haujui, wanakaa wana simu, wanakaa tu marasta manywele, wanakaa kishetani kali, kipua kali. Hata kama pia mimi nilikuwa the same same, but they were more than bad, more than me. Yani walikuwa wabaya kuniliko. Worse than me. Sasa mimi nikafanya aje? Nikawaambia mimi sijapewa pesa yoyote. Wakaanza kuniharass. So mimi nikajaribu kupigia sister yangu. Nikamwambia kuna wakasema hata upigie sister yako hata before afika hapa, tunaweza kuwa tumebeba TV na tumeenda. Hata tutafuta huko. Na harakisha ama tuende na TV. Cause wewe huwezi tumia pesa ukule pesa hapo. Nikamwambia bro ni aje? Ni nyinyi mmenipeleka kazi. Mimi na hafu kuwauliza nyinyi kama pesa ilitoka. Na pesa yenyewe ni ngapi? So sister yangu aliniambia ako mbali. Eti hawezi kuja hiyo dakika. So mimi nikauliza sister yangu, wewe ukiniambia huwezi kuja hii dakika and these people are here. What are you expecting me to do? Niwaambie aje? Na wanasema nataka kubeba TV. So sister yangu aliniambia funga mlango. Nitafunga aje mlango na wako ndani ya nyumba? So niliambia sister yangu maybe to sort this nisaidie na akaniambia okay, pigie huyo Ndambuki. So what I did, nilicall Ndambuki nikamwambia ni aje bro? Pesa ilitoka. Akaniambia oh, mama hakutuma pesa. Nikamwambia mimi sijaona pesa yoyote cause mimi ni mgeni kwenu, hakuna venye ndadai pesa na pia mimi nimeletwa. So this guy akaniambia okay, wacha nikutumie namba ya mama umupigie. So for the first time mimi napewa namba ya huyu mama, mama wa kibosi, mama wa Kirunda, ako na magari zake na madereva. Mimi napewa namba yake. So nikatumiwa namba ya huyo mama. So mimi sikuogopa, by then nilicall. These people walikuwa wananipeleka mbio. Nikauliza mama habari, akaniambia niko poa. Nikamuuliza mama, mimi ni kijana, tulikuwa hapo tulifanya kazi. Nilikuwa naongea na uoga. Sijai ongea na mdosi na bosi. Mimi kamwambia mimi tulifanya hapo kazi, but naomba tu nisikize usikate simu. Nilianza kujitetea kwanza. Ndio nimuelezee and asikate simu, nimuelezee kitu inaendelea pale au wasiseme ni ukora inaendelea. Akaniambia okay, niambie. Hata akasema kata mimi nikupige. Nikamwambia hapana, wacha tu nikupige. Juu nilijua maybe akikata hiyo simu hatutaongeleshana tena. Wacha tu tuongee hata kama niko na two bob, wacha niongee haraka haraka nimalize. Nikamwambia mama, tafadhali tumetoka kwa hiyo kazi, imekuwa saa 9 jioni, lakini au kutuma do. So kuna watu wako hapa mimi siwajui, mimi nijitetea vizuri. Mimi ni mgeni Nairobi hapa, siwajui, tulikutana barabara, lakini wako hapa mdanganya. Wanataka kunipiga ati mimi nimekula pesa. Nikamwambia, wanataka kukupiga. Fanya na kutumia pesa uwalipe na wao kesho wasiingie kazi na wewe sikulipi yako saa hizi na kutumia pesa uwapee. Walikuwa wangapi? Watatu. Akaniambia na kuwekea hapo 3000 uwapee. Lakini kesho wao wasifanyaje? Wasiingie ukuche peke yako. Nikajiuliza, anilipi mimi ni kwa nini anilipi? So unajua mimi nilijua hiyo kazi mimi nalipwa so. Sasa kutoka hapo juu nyumbani baadaye nimezoea kulimia kwa mashamba za watu so. So nikatoka hapo akatuma do. Kutoa pesa nilikuwa najua kutoa. Nikawauliza nini niwatolee pesa wapi? Wakaniuliza ametuma do ngapi? Nikamwambia amenitumia shilingi 3,050. Wakaniambia ni sawa, tutoe hiyo pesa yote utupee. Mimi nikatoa hiyo nikawapea, ni kama walikawana dhao dhao. So mimi asubuhi mimi sikuambia ati mama amesema msiende. So mimi nilinyamaza tu kwa siku nataka mambo mingi. So asubuhi mimi nikaamka nikarudi huko kwa huyo mama, nikarudi kwa kufanya kazi. So naomba unisaidie na simu yangu director. Nikatoka huko kwenda kufanya kazi. Asubuhi kwenda kufika kwa huyo mama, guess what kenye nilipata?
Nilipata huyu jamaa ako, tulikuwa tu wawili, huyu jamaa akaanza kuniambia, "Bro, okota okota takataka kwa hii boma." Nilianza kuokota takataka, nikaokota takataka, nikaokota takataka, nikaokota. Is like one week to, ilikuwa yani hiyo boma, nyumba imeisha, but inafanyiwa renovation na vitu ndogo ndogo ndo mzungu aingie. Unafanya small small things, small small things ndo mzungu aingie. So nikafanya huo mwezi, kitu kilinishangaza, ilikuwa Wednesday. So Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Hizo ni siku ngapi? Ni siku 4. Imagine hiyo mama alinilipa 4500. 4500 shillings. Nikaambia hii pesa. Tafadhali, mi nimekuwa hapa siku ngapi? Tuhesabu tu siku zenye nimekuja hapa. Mama, tuhesabu. Nikamwambia, "Mama, nimekuja, ilikuwa Wednesday, Thursday, Friday na Saturday. Hizo ni siku ngapi? Ni siku 4. Mbona umenipea 4500? Ama kuna kitu umenituma?" Huyo mama pia aliona mimi ni mshamba. Akaniambia, "Hapana kijana. Nimekulipa hii pesa sababu kila siku nakulipa shilingi 1000." Ah! 1000? Mi ni nani? Ah, walai, walai, mtu wangu, nilipiga simu nyumbani. Nikaambia mama nimepewa manoti. Manoti sijawahi shika. Unajua nyumbani sisi tumezoea hivi. Acha niwaambie. Nyumbani ushago yoyote kwa mtu anawatch hii video na ako ushago. Ikue Kisumu, ikue Nyamira, Kisii, Bungoma, wapi, Meru, wapi. Walai huwezi enda kwa shamba ya mtu upewe asubuhi 2 asubuhi ama saa 1 mpaka upewe shilingi 300. Unapewanga 200, 100, 150. That is enough. Lakini mimi nilijiuliza hii pesa ni nyingi. So what I did, mama akanipea, nikanini, nikanini, nikakaa, nikakaa kidogo, nikakaa kidogo, nikakaa kidogo. But bado nilikuwa naishi kwa street. Nilifanya hapo 3 weeks, nikalipwa hizo pesa mzuri. Ilikuwa almost, ilikuwa inaelekea 20K, lakini haikuwa imefika 20K, lakini ilikuwa inaelekea 10,000 na kitu. Nilikuwa na save tu, lakini kuna kadi nilikuwa natumia kidogo credit. So ikakuja ikaisha kwa mama. So venye hiyo kazi ilikuja ikaisha, nikarudi hapo kwa sister yangu nikakaa siku, so nikaanza kufikiria kwani ilikuwa tu kazi gani? Nilikuwa kusikia vizuri. Hiyo kazi ikaisha. Guess what? From then nikiwa hapo yangu, ndugu yangu, nilipata kazi ingine. Nikiwa nimekaa hapo, nikachukuliwa asubuhi, nikaambiwa kuna kazi mahali, ndo nikajua Nairobi kumbe kazi ya kufanya na kushift na kushift huwezi kaa mahali siku 2, siku 3. Nilipata kazi nyingine. Nilipata kazi wapi? Nilipata kazi maeneo ambapo palikuwa panaitwa wapi? Palikuwa panaitwa maeneo ya